The Switch.
Charles, tueleze kidogo profile, wasifu wa marehemu Benjamin William Mkapa.
Yeah. Yes, kwanza umemsikia Mheshimiwa Kikwete akiwa anamzungumza, amemzungumza kwa hisia kidogo kwa sababu Kikwete na Mkapa hawa wote ni wanadiplomasia ambao wamewahi kufanya kazi kwa niaba ya nchi,
Mm. Mm.
Mm.
kazi za kidiplomasia.
Oh yeah.
Lakini Rais Kikwete na Rais Mkapa mwaka 1995 hawa wote wawili walienda kwenye kinyang'anyiro cha kuwania urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi na
Mm. Mhm.
Oh.
walifika hatua ya tatu bora, hatua ya mwisho kabisa,
Mhm.
Mm.
kwamba 95 ilikuwa aidha iwe Kikwete au Mkapa, lakini kura zikaenda
Oh yeah. Mkapa.
Mkapa.
kwa Mkapa mwaka 95, na wakati huo Mwalimu Nyerere akamuhusia Jakaya kwamba we bado kijana mdogo, miaka 45,
Mm. Mm.
Mm.
vuta pumzi, nafasi yako bado ipo. Kwa hiyo Mkapa aliweza kuhudumu kwa miaka 10 na kweli nafasi ya Jakaya Mrisho Kikwete ikafuata mwaka 2005, Mwalimu Nyerere akiwa hayupo, lakini Mkapa akiwa mwenyekiti wa chama
Mm. Ikafuata. Mm.
Mm.
ndo alosimamia mchakato uliosababisha Jakaya Mrisho Kikwete apatikane kama rais wa Tanzania mwaka 2005.
Oh yeah.
Kwa ilianzia toka 95.
Kwa hiyo kuanzia 95 walienda pamoja kwenye ule mchakato.
Mhm.
Kwa hiyo ni maswaiba wawili ambao wameachiana nafasi, mpeana nafasi kwa mwenyekiti wa Mkapa
Mhm. Mhm.
Mm.
mwaka 2005 angeweza kudictate mchakato uende in favor kwa mtu mwingine, lakini aliacha mtu alomshinda mwaka 95
Mm. Na hiyo ni
Mhm.
kama
kutokana na Nyerere alimwambia kwamba kwa sasa hivi bwana Kikwete bado kijana mdogo.
bado kijana ambaye
Kwa hii miaka 10 jifunze kutoka kwa Mkapa and then baada ya Mkapa utakuja wewe.
Lakini katika serikali ya Mkapa pia Kikwete kuna nafasi alipata.
Amehudumu kwa miaka 10 kama waziri wa mambo ya nje. Kwa hiyo alikuwa analiwakilisha taifa letu kwa
Oh.
Kwa hiyo pia alimpa nafasi pia apate experience na vile.
miaka 10. Alimpa nafasi ya baki kwenye baraza kwa sababu hakuwa na uzoefu mkubwa sana serikalini.
Oh yeah.
Alikuwa na uzoefu ambao hauzidi miaka 10 wa kuwa naibu waziri na baadaye waziri.
Mhm.
Mm.
Alipita kwenye, Mheshimiwa Kikwete alipita kwenye madini, baadaye kwenye wizara ya fedha.
Mm.
Mm.
Lakini Mkapa alikuwepo way back muda mrefu kabla ya miaka ya 85 ambayo Jakaya anatumbukia kwenye serikali.
Mm.
Kwa hiyo alikuwa na uzoefu zaidi wa kutumikia serikali kuanzia wakati ambao anakuwa mwandishi wa rais
Mm.
Mm.
na baadaye anakuja kwenye nafasi za diplomasia,
Mm.
Mm.
wizara ya mambo ya nje, na baadaye anakuja kwenye wizara mbalimbali.
Mm.
Wakati huo kulikuwa kuna wizara ya habari na teknolojia na kadhalika, mpaka anakuja kwenye mwaka 1995 kuwania.
Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye amepita kwenye idara, amekaa Ikulu, ameenda kwenye idara za serikali mbalimbali, ameingia kwenye wizara kama waziri mpaka anakuja kupata urais mwaka 95.
Mm.
Na alikuwa mgombea wa kwanza kabisa wa CCM kushiriki vyama vingi, kwa sababu marais wa mwanzo Nyerere, Mwinyi, hawa wote hapakuwa pana vyama vingi, walikuwa wanawania tu wao na kivuli pembeni, zinapigwa tiki pale, wananchi wanaamua kwamba tunaendelea na Mwinyi au la,
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm.
Mm.
baada ya kupitishwa kwenye chama chao. Lakini Mkapa ndo anakutana na joto la upinzani kwa mara ya kwanza mwaka 95,
Yeah. Yeah.
Mm.
anamwangusha Augustine Mrema kwa zaidi ya 60% na hiyo ni NCCR Mageuzi.
NSSR hiyo.
Mwaka 2000 anakutana na joto la upinzani, wakati huo CUF ikiwa
Mm. Kafu eh.
Mm.
inasumbua zaidi,
Pumba alipumba.
Mm.
anashinda pia.
Mhm.
Alafu baadaye ndo anamwachia Jakaya Mrisho Kikwete aendelee na purukushani na wapinzani, lakini yeye ndo mtu wa kwanza kukabiliana na upinzani kwenye rekodi zake.
Mhm. Yeah, na ulisema hapa katika upande wa uandishi, yani mwandishi Ikulu, ni katika kipindi kipi?
Ni kipindi cha mwanzo kabisa, kwa sababu alipomaliza kwa chuo Makerere, na watu wengi pia huwa wanadhani ni mwandishi wa habari, huwa tunamuita mwandishi wa habari mwenzetu, lakini alisomea masomo ya lugha, akapewa ile kazi ya kusimamia magazeti mwanzoni mwa miaka ya 60,
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Mm.
anapoenda kusimamia magazeti ya serikali wakati huo. Kwa hiyo kabla ya kwenda kwenye magazeti ya serikali ndo alianza na hii kazi ya uandishi, kuwa mwandishi wa rais. Na wakati huo vikao vyote ambavyo vinafanyika inabidi wewe utunze rekodi ili pia iweze kuchapishwa kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo yeye alikuwa ni mtaalamu wa masuala ya lugha,
Mhm.
Mm.
na ndo ikampa fursa yeye ya kwenda kusimamia magazeti ya serikali. Na so far uandishi wa habari ukishakuwa mtaalamu wa lugha,
Mm.
Mm.
basi unaweza kudevelop na kukaa kwenye stability fulani, kwa sababu sifa kubwa ya mwandishi wa habari kwanza amudu lugha ambayo ataitumia
Kuna sifa una.
Mm.
kuwasilisha ujumbe wake kwa watu.
Oh yeah.
Oh yeah.
Okay.
Nice. Nadhani hapa tumesikia pia mambo mengi. Kipindi hichi ambapo
Yeah.
Mm.
umesema Marehemu Benjamin William Mkapa ameingia serikalini, ndio ilikuwa mara ya kwanza mfumo wa vyama vingi.
Yeah.
Lakini pia ndio ilikuwa mara ya kwanza TRA inaanzishwa, na ndio maana hata ukiona katika tweet ya Rais John Pombe Magufuli ameelezea atamkumbuka kwa mchango wake, lakini katika upande wa kuimarisha uchumi.
Ndio.
So TRA kwa mara ya kwanza ikaanzishwa hapo, ikawa introduced VAT na vitu vya namna hiyo, lakini pia vitu kama TANROADS, vitu kama TACAIDS, ni vitu vingi amevifanya katika kipindi cha miaka 10.
Ndio. Ndio. Yeah. Vingi.
Kwa kusummarize kwako kwa kifupi.
Ya, kitu kama ukiangalia TRA, mwanzo Wizara ya Fedha ilikuwa ina idara ambayo inafanya ukusanyaji wa kodi, lakini haikuwa ni taasisi imara ambayo inaweza kujitegemea ikawa na structure kamili kutoka juu mpaka chini. Kwa hiyo idea ya kuanzisha TRA kama mamlaka ya mapato kamili ambayo tunampa mtu mkuu kabisa wa TRA anakuwa ni commissioner, kuianzisha kwake ndo kulifanya mfumo wa ukusanyaji wa kodi hapa nchini uweze kuwa bayana zaidi na uweze kuleta ufanisi zaidi. Hivyo ni miongoni mwa vitu ambavyo anasifiwa navyo sana, lakini usisahau kwamba Mkapa alibatizwa jina la Mr. Clean kutokana na initiatives zake kwenye kupambana na rushwa, na hapo ndo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ama kwa Kiingereza PCCB inaanzishwa, na walimpa jina la Mr.
TAKUKURU. Yeah.
Clean kwa sababu ya hiyo energy yake kwenye kupambana na rushwa.
Oh yeah.
Anaunda tume chini ya Jaji Warioba iweze kufanya uchunguzi kuhusiana na masuala ya rushwa na impe mapendekezo anaweza akafanyeje. Kwa hiyo unaweza ukaona ukiacha masuala ya hizo idara mbalimbali ambazo umezitaja hapa kwenye vita dhidi ya rushwa ambalo karibia kila nchi Afrika ukizungumza sababu za umaskini ama maendeleo kukwama, huachi kutaja rushwa.
Yeah.
Yeye alienda front kwenye hilo na akatake initiatives za kuunda mpaka tume imletee mapendekezo mbalimbali, ambapo baadaye ndo tumekuja kurekebisha sheria mbalimbali za zinazohusu rushwa na kadhalika. Kwa ameanzia hapo. Lakini mchakato wake, pamoja na hayo, Mkapa amekumbana na mambo magumu sana. Pengine kwa haraka haraka, ukiacha Mwalimu Nyerere ambaye mambo mengi yalimkumba kwa sababu alikaa kwa muda mrefu zaidi ya miaka 20, Mkapa alikaa kipindi kifupi, lakini alikutana na mambo mengi ya kutisha, sababu ameingia madarakani pakawa pana ukame mkubwa. Waziri Mkuu Frederick Sumaye alikuwa anaeleza, lakini ukame unasababisha njaa, na kama una taifa la watu wenye njaa inakuwa ni tatizo. Lakini baadaye imepita hiyo, zikaja mvua za El Nino
Yeah.
Kumbuka.
zikatandika sana, kwa hiyo nazo pia zikaleta majanga. Yaani unatoka kwenye ukame unalalamika ije mvua, mvua inaleta majanga.
Mm.
Lakini wakati wake huo ndo pia tulipatwa na heka heka ya shambulizi la kigaidi. Ubalozi wa Marekani unashambuliwa hapa, nchi ikawa kwenye taharuki kubwa.
Mm. Mhm.
Mkishashambuliwa kwa shambulizi la kigaidi, mifumo mingi ina freeze kujaribu kutafakari bado tunaendelea kushambuliwa au imepita, ni hii tu moja.
Mm. Mm.
Lakini wakati wake pia ndo kinatokea kifo cha babu wa taifa Mwalimu Nyerere.
Yeah.
Se?
Yeah.
Taifa lina freeze tena kwa wakati mwingine, na wakati wake pia ndo yanatokea machafuko ya kisiasa Zanzibar mwaka 2001, yanasababisha zaidi ya watu 30 wauawe, na kwa mara ya kwanza Tanzania tukazungumzwa kama tumezalisha wakimbizi, sababu kutokana na yale machafuko ilibidi watu wengine wakimbilie Mombasa, wengine wakimbie kutoka Pemba warudi bara, na wengine wakimbilie kwingineko.
Mhm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Ndo kipindi hiko.
Na yeye ameandika kwenye kitabu chake, anasema kama kuna jambo linamuumiza ni yale machafuko ya kisiasa ya Zanzibar mwaka 2001 yaliyosababisha vifo vya watu wengi, wakati wafuasi wa CUF wakiwa wanapinga matokeo ya urais Zanzibar yalomuingiza madarakani Abeid Karume.
Mm. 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 Yeah. Yeah. Yeah.
Oh yeah.
Pamoja na hivyo pia MV Bukoba.
MV Bukoba, watu zaidi ya 1000 wanafariki.
Yeah. Mm. Mm.
Ilikuwa ni kitu ambacho pia kilifanya taifa li freeze kwa muda.
Mm. Mm.
Kwa ni magumu hayo ambayo alikumbana nayo mpaka anaondoka madarakani, yeye anayakumbuka zaidi, na ni wakati ambao serikali ilikuwa kiti kinakuwa hakikaliki, kwa sababu ni vitu ambavyo ukiviangalia nature yake vyote vinatokea kwa ghafla, hauvioni kama vinakuja, vinakuwa vimetokea tu alafu unabaki kwenye mshangao.
Mm. Mm.
Lakini ametusaidia kutunga sheria nyingi nyingi sana ambazo pamoja na kwamba baadaye tulikuja kuzitazama kuzihuisha upya, lakini mfumo wa ushirikiano kati ya serikali na sekta binafsi, yani public and private partnership. Sasa hivi tunaona kuna hospitali labda kama Bugando, ipo serikali, ipo
Mhm.
Private sectors pia.
private sector, kanisa liko pale na nini na sehemu zingine nyingi. Tuna benki ambazo tunazimiliki asilimia kadhaa serikali, asilimia kadhaa sekta binafsi.
Tuna mitandao ya simu ambayo tunamiliki.
Mm.
Pale ndo kipindi ambacho tunaanza kuingia kwenye mfumo wa ubinafsishaji. Serikali ilikuwa ina manyumba mengi,
Mm.
Mm.
ikaamua kuanza kuuza nyumba zake kwa sababu inapata shida hata kuzitunza.
Mhm. Mhm.
Kuna mambo mengi ambayo yalikuwa yametokea na anakumbukwa kwa kuingiza nchi kwenye uchumi sasa wa ushirikiano kati ya sekta binafsi na
Mhm.
Serikali.
Na serikali.
serikali ambayo imetufikisha hapa.
Mm.
Sheria ya madini inatungwa kwa mara ya kwanza ili kujaribu kuregulate sekta ya madini pamoja na mapungufu yake, lakini ilikuwa ni initiatives za kutaka sasa tuanze kuingia kwenye uchumi wa taifa kunufaika na rasilimali ambazo ni madini.
Mhm. Mm. Kupitia madini.
Oh yeah.
Oh yeah.
Wow.
Lakini pia mapambano mengine ambayo alikutana nayo ni ya ukimwi, na hapo ndipo kwa mara ya kwanza pia TACAIDS ikawa imeanzishwa, na huwezi kuwa na taifa ambalo pia afya yake kama pia haijakaa sawa,
Ndio.
Mm.
lakini pia akapambana nalo na lenyewe kwa kadri ya uwezo wake pamoja na serikali kwa ujumla. Tukaona pia kuna matangazo mbalimbali yakaanza, awareness kubwa zikaanza, wasanii wakatumika, condoms zikawa zinapatikana na vitu vya namna hiyo, lakini pia vitu vilikuwa havifichwi kwa sababu wengine mwanzoni kama inaanza hivi kuiongea ukimwi ikawa kama ni topic ya watu wakae
Yeah. Ndio.
Mm.
wawili tu wajifiche sehemu. Lakini kupitia yeye nadhani na serikali ikabidi sasa vitu vianze kuwekwa wazi ili watu waambiwe,
Mm.
Yeah.
na ulikuwa ukikutana na zile picha na zile kama documentaries hivi kama movie zinakuchukua na wewe mwenyewe unaanza kuchukua tahadhari na vitu vya
Mm.
Yes, yes, yeah.
namna hiyo. Hence TACAIDS ikaanzishwa. Yeah.
Na hiyo na ukiangalia hiyo spirit alikuwa nayo hata kwenye wakati ametoka madarakani, ukiacha mke wake Mama Anna Mkapa kuchukua initiatives zingine kuanzisha taasisi akiwa madarakani ili aendelee kutoa msaada, utaona hata yeye mwenyewe alivyotoka madarakani bado aliendelea kutoa msaada kupitia taasisi ambayo ameianzisha.
Mkapa
Mm.
Na Dr.
Foundation.
Hussein Mwinyi,
Mm.
Mm.
mgombea urais wa CCM Zanzibar, alikuwa anaeleza namna ambavyo yeye alipata fursa mwanzoni kabisa kuingia kule.
Zanzibar.
Kwa hiyo aliliangalia sana swala la afya, aliangalia swala la rushwa kuizuia, lakini usahau pia aliangalia sana swala la kupambana na umaskini kwenye miradi kama Mkurabita,
Mm.
Mhm.
Mkukuta na kadhalika.
Mhm.
Kule kote alikuwa anatafuta namna ya kudhibiti umaskini, na baadhi ya watu wanampa credit kama mtu ambaye alijenga zaidi uchumi wa nchi kwa kipindi chake kile.
Mm. Mm. Mm.
So far kipindi cha Rais Magufuli unaweza kukipa credit kwa sababu kwenye miaka 5 ya mwanzo tumesogea mpaka kuingia uchumi wa kati,
Wakati yes.
Mm.
bado kuna miaka 5 mingine, kwa hiyo tunaweza tukawa tuna matumaini zaidi, lakini ukitrace nyuma unaweza kumpa pia credit Rais Mkapa kama miongoni mwa watu ambao waliufanya uchumi wa nchi kuwa stable pamoja na kuwepo kwa mazingira magumu sana kwa wakati huo.
Yeah.
Oh yeah, that's what's up.
Nadhani pia swala la elimu lilikuwa pia na lenyewe likizungumzwa sana katika kipindi chake.
Yeah.
Na nadhani kipindi hiko ndo kawa kama sijui kukawa kuna vitu kama wizara na mambo mbalimbali, lakini pia kukawa kuna mawaziri ambao walipewa nafasi za kuweza kusimamia na hata kuanza kupunguza haya mambo ya zero na vitu vya namna hiyo.
Elimu.
Ilianzia pia kipindi hiko.
Kipindi hicho na kipindi hicho pia utakumbuka hata initiatives za kudrop ada
Mm.
Mm.
kutoka juu ianze kushuka chini taratibu.
Mm. Mm.
Kuna wakati unajua kipindi cha nyuma ulikuwa unasikia mtu amefaulu
Mm.
Mm.
alafu anapata shida kwenda shule.
Mm.
Kipindi kile ndo pia Rais Mkapa alianza kudrop ada zikawa zinashuka taratibu mpaka marais wengine walivyokuja kuzirudisha chini kidogo, Rais Kikwete na hatimaye Rais Magufuli akaja kuziondoa kabisa hapa kwenye shule ya msingi na sekondari, lakini yeye alianza kushuka nayo taratibu.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo ni mtu ambaye hatuwezi kumaliza kumzungumza kwa maana kwamba ana vitu vingi ambavyo
Mm.
Mm.
alipambana sana kujaribu kuvifanya wakati wake.
Mm.
Na uzuri kitabu chake cha My Life My Purpose ameweza kuandika, kujipongeza na kujikosoa na kutoa pia mtazamo wake ambapo anaona nchi inaelekea, tunaweza
My purpose, yeah.
Mm.
tukafanya nini na nini. Kuna vitu amejikosoa yeye mwenyewe
Mm. Mm.
Oh yeah.
na ni muhimu sana hilo kwa kiongozi, kwa sababu watu wengi unajua huwa wanadhani kiongozi anapokuwepo madarakani kila kitu anachofanya ni perfect.
Mm.
Mm.
Na wengine huwa wanaogopa hata kumkosoa kwa kuamini kwamba nikimkosoa labda nakosa uzalendo.
Kuna kitu kweli.
Nitapoteza kazi.
Kumbe hata yeye mwenyewe kuna vitu huwa anafanya na anaona hapa nimeharibu.
Vitu naviona.
Mm.
Mm.
Sasa akija kuandika kitabu ndo anapata nafasi ya kusema na nyinyi kwamba nilifanya 1 2 3.
Mm. Na hamkuniambia.
Hapa hata mimi sikuwa na furaha kwa jinsi nilivyo react kwenye jambo hili.
Mm.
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 Hapa mimi nilifanya hivi, lakini nadhani lingefanyika hivi lingekuwa sahihi zaidi. Kwa hiyo inatu encourage pia Sisi kama raia tuwe na ujasiri wa kuambia viongozi, kwa sababu kumbe na wao pia wanajikosoa na wanaona kwamba wapi wanateleza na wapi hawakufanya vizuri.
Mm.
Kwa hiyo tuwasaidie pia na sisi kwa kulisema hilo tunapoona vitu haviendi.
Lakini yeah. Yeah. Lakini pia katika hiyo demokrasia ilipata nafasi kubwa pia katika kipindi chake, kwa sababu hakuwa mtu ambaye nadhani kama ambavyo umesema raia sometimes kuongea, lakini pia kulikuwa kuna taarifa especially kwenye magazeti, watu walikuwa wakijaribu kuongea, na nadhani yeye alikuwa ni mwana, kama ulivyosema, mwanadiplomasia, lakini pia katika upande wa demokrasia pia kulikuwa kuna uhuru wa watu kuweza kujiexpress na vitu vya namna hiyo.
Yeah. Ndio.
Utakumbuka machapisho mbalimbali pia yalikuwa yakienda na mengine yakimuongelea yeye, na wengine walikuwa wakijaribu kata kumchora kwa namna ambavyo wao wanaweza kumchora, lakini ilikuwa kila mwisho wa mwezi nadhani alikuwa anakuja kwenye media anaongea na taifa.
Kuzungumza, kuhutubia taifa.
Yeah.
Yeah, kwenye delivery ya habari pia unaweza kumpa credit kwa sababu unapokubali kuzungumza na taifa kila mwisho wa mwezi, maanake una information tena muhimu za kushare.
Mm. Mhm.
Lakini hata viongozi mbalimbali wa upinzani ambao wamepata nafasi ya kutoa maoni yao, kwa mfano mwenyekiti wa NCCR Mageuzi James Francis Mbatia, mwaka 95 yeye alikuwa kijana mdogo ambaye alipata nafasi ya kuwa kiongozi NCCR Mageuzi.
Mm.
Anaeleza kwamba 95 mpaka 2000 viongozi wa upinzani kwenye uhuru huo na demokrasia walipata shida sana kufanya kazi na Rais Mkapa, lakini anasema ni kwa sababu ile ilikuwa miaka 5 ya kwanza ya yeye kuexperience upinzani na wapinzani kuexperience kuwa nje ya CCM.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo wote walikuwa ni wageni, hawaelewi huu mfumo wa demokrasia unaenda vipi.
Mm. Unaenda vipi?
Kwa hiyo Rais Mkapa anakuwa mkali sana kwa wapinzani, lakini wapinzani nao wanakuwa wakali sana kwa serikali.
Mm. Mm.
Lakini mwaka 2000 ilipofika wakaelewa kwamba huu mfumo sio uadui, ni mfumo tu wa kuendesha nchi.
Mm. Mm.
Chama kinachopewa dhamana kinaendesha nchi na vinavyobaki nje vinapata fursa ya kukosoa na kushauri.
Mhm.
Na akaanzisha sasa utaratibu wa kuanza kukutana na viongozi wa upinzani, kushauriana nao na hata kubadilishana nao mawazo, na baadaye mambo mengi yakawa yanaenda vizuri tu.
Mm. Yeah. Yeah. Na akakubali hadi interviews.
Akakubali interviews, na kiukweli alikuwa, kwa sababu yeye ni mwanahabari pia, kumapproach upate interview ni vigumu,
Mm. Mm.
Kwa issue
lakini ukipata anafunguka, kwa maana kwamba anaweza kuzungumza kila kitu akiwa amekukazia macho.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ilikuwa tu ni ukipata nafasi ya interview na Mkapa, kwanza unashauriwa uwe umejipanga vizuri,
Ilikuwa ni dili.
Yes.
kwa sababu yeye unaweza ukamkuta yuko deep kuliko wewe, alafu ukakuta huna tena cha kumuoji.
Most definitely. Most definitely.
Huna madini, afu yeye ndo anakupa madini sasa bwana.
Nakumbuka pia interview yake.
Mbaya sana hiyo inakuwaga.
Nakumbuka pia interview yake ambayo ilipeleka pia taifa sehemu ya watu wengi kwanza kuijua pia Tanzania in deep sana, ni ile ambayo alifanya na BBC nadhani. Ile ilikuwa ni interview kubwa sana. Yeah.
BBC Hard Talk tulikuwa tunazungumza pia na Mheshimiwa Nyalandu.
Yeah. Mm. Mhm.
Yeye akawa anajisifia kidogo, akawa anasema unajua nchi hii watu ambao tumepata nafasi ya kuhojiwa na BBC Hard Talk ni watatu tu, Rais Mkapa, Tundu Lissu na mimi Nyalandu.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini miongoni mwa platform kubwa, ukienda kwenye platform kama ile, dunia nzima inakuwa inatazama.
Yes. Yes. Mm. Mm. Yeah.
Marais wengi wameenda pale, wale ambao ni marais nguli kama
Mm.
Mkapa.
Mkapa, Mugabe.
Mm.
Mugabe ameenda pale, na ni kiti ambacho ukikikalia vibaya unaweza kujikuta unataka kumpiga ngumi mwandishi, kwa sababu anakuwa yupo deep sana, yupo na makaratasi yake na anabadilisha karatasi moja baada ya
Mm. Mm.
Baada ya nyingine.
nyingine, mnaama ukurasa kote akiwa amefanya research na akiwa anakuuliza maswali ya kichokozi ambayo jibu unalotoa anajua jibu lako na ameandaa kukuuliza swali la nyongeza kutokana na jibu utakalotoa.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni miongoni mwa
That's why ikaitwa BBC Hard Talk.
Kwa hiyo ni miongoni mwa watu ambao tutawakumbuka sana, hasa kwenye ule ujasiri.
Mm.
Marais wengi wanapata invitation za kwenda kukikalia kile kiti wazungumze, lakini wengi huwa wanapiga chenga.
Mhm. Mm. Mm.
Sio rahisi sana kukikalia kiurahisi.
Yeah, lakini ile interview ilitupeleka mbali sana. Watu wengi pale waliona Tanzania katika namna tena nyingine tofauti kutokana na majibu yake na the way ambavyo alikuwa akijiexpress na vitu vya namna hiyo.
Yeah.
Switch.